And work with the elders and government.
Na vijana katika kaunti ya Isiolo ni miongoni mwa wanaonufaika na mafunzo ya kiufundi maarufu kama Ujuzi Manyatani. Masomo hayo hufikishwa kwa vijana majumbani mwao na kuwawezesha kuacha kushiriki wizi wa mifugo. Vijana hao walionyesha ujuzi wao katika maadhimisho ya siku ya vijana mjini Isiolo na wamesema kwamba ukosefu wa masomo na njia mbadala za kujitegemea ndio hupelekea wao kujihusisha na maovu. Lakini sasa kupitia jitihada za makundi ya kijamii wameweza kujifunza mambo mbalimbali kama vile kutengeneza simu, pikipiki, ushonaji nguo pamoja na matumizi ya mtandao. Aidha, viongozi wa kaunti hiyo wametaja dawa za kulevya kama kizingiti kikubwa katika maendeleo ya vijana na kuahidi juhudi zaidi katika kukabiliana na hali hiyo.
We want our youth to be healthy and we want our youth to participate in economic development. So kwanza ni skills, then we connect them to the possible employers.
Saizi ukiangalia wengi wetu tuko kwa biashara ya labda kutengeneza simu, mwingine ako busy kutengeneza stima, mwingine ako busy kutengeneza mapikipiki, so hauna hiyo mind, idle mind yenye inaweza enda kushughulika na mambo ya rasmi.
Vijana wanajituma. Kwanza wameongojea kazi kama hiyo mambo na ujenzi wa nyumba zile yenye hiyo mikakati ya serikali, lakini unaona sasa kuna wengine bado hawapati opportunity kwa sababu vijana ni wengi. So kwa hivyo vijana tuletewe pia zaidi mambo mingi zaidi.
Through Ujuzi Manyatani is a vocational training where we take trainers to the people and it target everybody within the community. Kama umewahi enda shule ama haujawahi kanyanga shule, wewe ulikuwa unachunga tu ng'ombe ama kazi yote ulikuwa unafanya, wewe una qualify kwa hiyo Ujuzi Manyatani kwa sababu inafunza wa vijana skills kama ya catering, ya tailoring, ya wiring,